Mechi nne tumesare mechi tatu kama sikosei, tumesare mechi tatu. Kweli ni matokeo ambayo ukiangalia sio rafiki sana, lakini si nasema sio mabaya sana. Kwa kweli tunaenda kucheza na timu kubwa na ni kweli tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaingia nao tuendelee kuwaheshimu, lakini tutumie nafasi ambazo tunazipata, kwa sababu timu kama hizi kubwa unapita nazo, unapata nafasi unatakiwa itumie, kwa sababu nafasi inawezekana zikawa chache. Kwa hiyo nafasi chache unatakiwa lazima uweze kupata matokeo mapema. Kwa hivyo unaweza ukapata nafasi tano, basi at least utumie nafasi moja au nafasi mbili, na baadaye uingie katika mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti kuwa kile ulichokipata kukiwekea mtaji kwa kisiondoke katika mikono yako.
Swali.
Asante bwana. Kwa kweli ukiangalia tunacheza kwa mipango zaidi, game plan. Kwa hiyo ni kwa game plan. Kwa hivyo unapoona tunapokuwa nyuma mpira, basi hakikisha pia tutakwenda mbele zaidi na kushambulia tukiwa na mipango mingine. Kwa hiyo kuna plan A na kuna plan B. Kwa hivyo plan ya kwanza tuna maana tunaweza tukasema leo tunawashambulia, lakini baadaye tunafanya nini? Tunakuwa nyuma mpira au tunazidi kwenda kushambulia.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Wachezaji wapo wachezaji kama wawili ambao wako injured lakini wanaendelea vizuri. Lakini wachezaji wote wako vizuri, tunashukuru. Kikubwa zaidi nao wako tayari kwa ajili ya mchezo huu na tumeshawapa majukumu ya kufanya katika mchezo wa kesho. Kwa hivyo nadhani kazi imebakia ni kwao kwenda kutekeleza yale ambayo tumewafundisha ndani ya field.
Assalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kuona siku ya leo, neema kubwa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na huu mchezo na tupo tayari, na naamini tutakipeleka kile ambacho tumekifanyia mazoezi katika mchezo wa kesho na kupata alama tatu muhimu kwa upande wetu wa Mashujaa.
Ibrahim Ame, mkiwa kama wachezaji, michezo mitatu iliyopita mmeweza kupata sare na kuambulia alama tatu mkiwa mmefunga goli moja, ukiwa unacheza safu ya ulinzi, na morali yenu ikoje kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans mkiwa kama wachezaji kwenda kucheza na timu ambayo ina quality nzuri katika eneo lako la ulinzi, mmejiandaaje ama morali ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza najua kama tumepata matokeo sio rafiki, tumedraw mechi tatu, lakini ndio ligi jinsi ugumu ulivyo, na mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tushacheza michezo hii mara nyingi, japo kwa Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri na si pia ni wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo tutaenda pale kwa kuwaheshimu na vile vile tutaenda kwa kutafuta kitu kama mwalimu alivyosema, hatutakaa tu nyuma kwa kuwasubiri wao waje, na sisi tutaenda na plani yetu ambayo mwalimu ameshatufahamisha, na naamini itakuwa bora zaidi na tutapata kitu chenye mafanikio.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Na kwenda kukutana na mpinzani ambaye ametoka kutoa sare kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya TP Mazembe. Kwenu mchezo huu ni mgumu ama rahisi kiasi gani kukabiliana na mpinzani wa aina hiyo?
Siwezi kusema itakuwa mchezo mgumu au rahisi, kwa sababu huu ni mpira na timu tunaenda kucheza nayo, watu wote wanajua kwamba timu ya aina gani. Hata na sisi watu wote wanajua kama timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi naomba niseme sisi kwa upande wetu tupo tayari kwa huu mchezo, japo kwa matokeo ya tayari yameshapita hapo nyuma na kila mtu ana focus na huu mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini kama sisi Mashujaa kesho tutaenda kuonesha kile ambacho tulichofundishwa na mwalimu na tutapata alama kama tulivyopanga.
Swali la mwisho kwa mchezaji, karibu.
Ame mmejiweka wazi kwa kupitia kauli yenu mbiu ya wana mapigo na mwendo. Utofauti upi ambao unakuja nao kuhakikisha kwamba mnapiga mapigo na mwendo mnaenda?
Hii ndio asili ya Mashujaa. Sisi tunaenda kupiga alafu tunaondoka kama hapo awali. Nadhani kwamba tutaenda kufanya hii kauli kuwa ni kauli mama, ni kauli ambayo sisi tunaishi nayo katika mioyo yetu kama wachezaji wa Mashujaa na watu wa Mashujaa kwa ujumla. Shukrani.
Shukran sana Ame Ibrahim Ame. Na sasa welcome to talk to the media about your preparations towards the coming match against Mashujaa Football Club.
Yes, we have again Tough game in front of us, and we know that we have to show, and we will, every team the highest respect from our side, because every team, every game starts from the scratch. And if we believe that we can, from a comfort zone, because we won many times the league now, that we can win easily the league again, this is absolutely wrong. If we don't put a 100% the right attitude and the commitment to the game, we don't have any chance to win the league again, because this kind of winning mentality, this is what we need, and this is what we have to put in the game. If you don't do this, if you don't train hard, if you don't sprint forward, if you don't sprint backwards, if you don't defend, because every game has 4 moments in the game, when you have the ball, when you lose, when you attack and when you defend. And if you miss one of these kind of moments, it's a big chance that you will not win the game. And this is what we know. And this is where we have to prepare and let the players know that the past is the past. Nobody cares. We live in the present, and we have to put the same effort to have the success again.
Coach, you're going to play the second game at home now. It was outstanding performance in the last match against Namungo away from home. Now you're going to play at home. How do you plan to exploit your opponent's weaknesses?
What I saw is, of course, that many teams that will play against us, they will go on a low block, maybe 5-4-1 in a system, and try to hurt us on counter-attacks, try to hurt us on some set pieces, and to cross from the side. And this is what we plan. I think that we will and we have to be, because we are the favorite. We have the pressure on our side, but if you want to be a part of this beautiful club, Yanga, then you need to know that the pressure is always here. We have to win. If not, it's not good at all. And we will face the game that we will, from the first minute until the end, try to press, try to stay compact, try to convince them that they cannot get anything from the game, their opponent. And this is how we should approach the game, and this is what we will do. I think, like I said, it's 3 weeks. Of course, I start to know now more the quality and the weaknesses and the strengths of every player that we have. But like I said, this club, Young Africans, stands for discipline, for the right attitude, for commitment, because this is what they had, what they showed the last 3 years to win titles, to be in the quarter final Champions League. It's a beautiful achievement. Now it's time. Now we will see which players want to win again the league, or which players are in a comfort zone. This is we have to select the right way. Like I said, everyone will have the same chances, and we need fit players because we are not in the intensity that I would like to see us, because maybe the fitness is not on the level that I would like to see us, and that's why we are struggling. It's just the fact, but it's nothing bad. We can improve this. And this is how you can improve is you have to put the right effort every day at the training. If you don't do it, you will not improve. But if you are not willing to improve, that's maybe the wrong club then. And this is how it is. I don't know what was in the past, but when I came, I have to say this team is not fit at all. We had some players that don't have the right fitness, and that's why it's now the way what we will see.
The players can improve if they want. If they don't want, I think then it's time that they should find a other club. And this is how it is. We have to talk about the truth, and this is how it is. To win games, you need to be fit. You need to know the game. You have to stay compact, to run together, to sprint forward and to sprint backwards. If you don't do it, you will stretch the team, a lot of space behind you. The team, the opponent can play you easily out. And this is what we have to improve so quick as possible. The last third, it's always the most difficult part to play if an opponent goes on a low block. And this is what we train now the last days, because we know that this could be maybe the type of game that will face us. And this is how we train and try to break this kind of low block. Hopefully everything what we train now, we can show on the field and win the game.
Kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo huu? Dennis, karibu zungumze na wanahabari. Saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho dhidi ya Mashujaa?
Habari za saizi jamaa.
Sauti.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo yale ya mwalimu mpaka kufikia siku ya jana. Kikubwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba siku ya kesho tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Swali kwa mchezaji. Karibu.
Dennis, nakwenda kukutana na mpinzani ambaye michezo mitano ya mwisho ya ligi ametoa sare michezo mitatu, kashinda mchezo mmoja na akapoteza mchezo mmoja. Tutegemea kuona mchezo wenye ushindani wa aina gani kwenu nyinyi kama wachezaji kwenye mchezo huu wa kesho?
Karibu.
Kwanza kabisa sisi wenyewe tunafahamu kwamba Mashujaa ni aina ya timu ambayo wamekuwa na mwenendo mzuri wa matokeo ukizingatia katika uwanja wao wa nyumbani, lakini pia katika pale ambapo wanapotoka wanapoenda ugenini. Yote kwa yote sisi kama wachezaji tunajua kabisa kwamba kesho tunaenda kukutana na mchezo mgumu ukizingatia ni mchezo wa ligi ambao sisi binafsi tunahitaji alama tatu, lakini wao pia wana game plan yao ambao watakuwa wamekuja nao, lakini tunaamini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunajua kesho tunaenda kupambana kupata alama tatu.
Labda neno tu mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kesho kwa wapenzi wa mpira Tanzania, mashabiki na wanachama wa Yanga Africa, sisi kama wachezaji kwa ujumla tunakaribisha katika uwanja wa KMC kuhakikisha kwamba wanakuja kutunga mkono, kuhakikisha kwamba wako nyuma yetu ili kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kupambana yote kwa yote kutetea nembo ya Yanga.
Shukrani sana Dennis Nkane.
Asante sana.
Naam, Dennis Nkane akiwakaribisha mashabiki wa Young Africans hapo kesho kwenye uwanja wa KMC Complex, na naweza kuwashukuru na kuwaruhusu tuweze kukutana hapo kesho. Kufika hapa tumefika tamati kwenye mkutano huu na wanahabari. Ulikuwa nami Frank Remi kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika siku ya leo na siku ambayo tumepata baraka kidogo. Kwa kweli tuna mchezo mgumu, tunafahamu kesho tukijaliwa ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa katika nchi yetu. Tunacheza na Dar es Salaam Young African. Kwa kweli mchezo huu kwetu sisi ni muhimu. Tunajua kwa pamoja na kuwa tunacheza timu kubwa, timu ambayo imesheheni wachezaji wa kila aina, lakini na sisi pamoja na kuwa ni wachanga, lakini tumejiandaa vizuri ukilinganisha na mechi zetu zilizopita zote tumecheza vizuri. Kwa kweli alama tatu kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kufika sehemu ambayo itakuwa sahihi katika mzunguko wa kwanza. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi na kiufundi kwa sababu kama unaofahamu timu hizi zina sifa. Kwanza timu yetu sisi ina kila aina ya uchezaji, tunaweza kusema leo tunabadilika, tunacheza kwa namna ambayo timu ambayo tunacheza nayo. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Yanga ni timu ambayo inachezea sana mpira, ni timu ambayo ina viungo wazuri. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tuna game plan yetu tutakayoingia nayo kwanza kuhakikisha tunawadhibiti katika maeneo hayo, na chingine zaidi tutatumia mbinu nyingine ambayo sio vyema kuisema hapa. Kikubwa zaidi nadhani wakati tuko wengi basi tutakuwa mashuhuda katika siku ya tokeo.